Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kuna maisha ya makocha nje ya mabasi ya timu zao. Hawa jamaa wanasukuma ndinga kali. Katika makocha 16 kuna baadhi ya makocha bado wapo chini na wanaendesha magari ya gharama za kawaida, pengine hata chini ya wachezaji wao ni kawaida sana. Kila kocha anapoingia mkataba na klabu huwa na majadiliano juu ya mambo binafsi yakiwemo malipo ya nyumba na hata usafiri kulingana na uchumi wa timu anayoingia nayo makubaliano. Kwenye ligi kuu soka Tanzania bara maisha nayo yametofautiana, hivyo makocha 16 katika ligi kuu soka Tanzania bara wamekuwa wanatofautiana aina ya usafiri wanaotumia nje ya basi la timu ambalo hutumia kwa pamoja wakati wa safari za kwenda uwanjani au hata mazoezini wakati mwingine. Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kukuletea top 5 ya makocha wanaomiliki magari makali, magari yenye thamani kali ama wanaoendesha magari yenye thamani kali katika ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na makubaliano ambayo wameweza kuingia na vilabu ambavyo wameweza kujiunga navyo. Kabla kwenda kuwafahamu makocha watano ambao wanaendesha magari ghali zaidi katika ligi kuu soka Tanzania bara, basi wewe kama ni mdau wa michezo unaipenda chaneli yetu, like video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki wa klabu gani. Tukienda kuanzia kwa upande wa kocha anayekamata nafasi ya tano, basi ni Mwinyi Zahera. Papa Mwinyi Zahera ni kocha wa klabu ya soka ya Namungo ambaye kwa upande mwingine ni miongoni mwa makocha wenye CV kubwa sana hususan katika soka la Kitanzania. Papa Mwinyi Zahera ifahamike ni raia wa DR Congo. Kocha huyu anatumia gari iliyokuwa inaonyesha kwamba inaonekano mzuri, gari aina ya Mercedes Benz Kompressor toleo la namba C 2200 nyeupe ya mwaka 2010 akiendeshwa na dereva aliyekuwa kwa upande mwingine akimwendesha kocha ambaye aliweza kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kwa sasa gari hili aina ya Mercedes Benz Kompressor toleo namba C200 kwa sasa sokoni linauzwa milioni 24.5. Kwa hiyo hilo ndilo gari ambalo anatembelea Papa Mwinyi Zahera, kocha wa klabu ya soka ya Namungo. Ukiachana na Mwinyi Zahera kukamata nafasi ya tano, basi nafasi ya nne inakamatwa na kocha wa klabu ya soka ya Simba Abdelhak Benchikha, raia wa Algeria. Benchikha ifahamike ni kocha wa Simba Sports Club, anatumia gari iliyokuwa inatumiwa na mtangulizi wake Roberto Oliveira Robertinho ambaye Simba waliweza kuvunja mkataba wake. Basi gari aina ambayo kocha huyo anaitumia ni aina ya Mercedes Benz Kompressor toleo namba C200 nyeupe ya mwaka 2010 akiendeshwa na dereva aliyekuwa akimwendesha Mbrazili Roberto Oliveira. Kwa hiyo tunashuhudia Benchikha anamiliki gari aina ya Mercedes Benz Kompressor toleo namba C200 ambapo gari hili thamani yake ni milioni 24.5, fedha ambazo hizi utaweza kuzipata kwa fedha za Kitanzania. Huyo ni Benchikha akikamata nafasi ya nne kwa kumiliki gari lenye thamani kubwa ama kutembelea gari lenye thamani kubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kocha anayekamata nafasi ya tatu kwa kutembelea gari lenye thamani kubwa basi fahamu ni kocha wa KMC. Hapa tukienda kumwongelea Abdi Hamid Moalin, ambapo kocha huyu kwa upande mwingine ni kocha wa KMC ambaye amepita katika mikono ya klabu ya soka ya Azam Football Club akiwa ni raia wa Somalia. Basi Moalin fahamu kwa upande mwingine amepewa gari aina ya Toyota Kluger kutembelea kwenye misele yake binafsi pamoja na kwenda nayo mazoezini. Kluger ni gari nzuri ambapo ifahamike alionayo ni toleo la mwaka 2001. Sokoni kwa sasa linapatikana kuanzia milioni 27 na kuendelea. Kwa hiyo huyo ndio Abdul Hamid Moalin, kocha wa KMC akimiliki gari lenye thamani ya milioni 27 na gari hili amepewa kwa ajili ya kutembelea hapa na pale. Lakini kocha anayekamata nafasi ya pili ni kocha wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, raia Wa Argentina. Hapa tukienda kumwongelea Miguel Gamondi. Miguel Gamondi ni kocha wa mabingwa watetezi wa Yanga Sports Club. Miguel Gamondi ni kama Benchika, anatumia gari iliyokuwa mara ya kwanza ikitumiwa na mtangulizi wake Mohamed Nasreddine Nabi ambaye aliondoka Yanga na kujiunga na AS FAR Rabat. Gamondi anatumia gari aina ya Toyota Vanguard nyeusi. Gari hiyo ni toleo la mwaka 2010. Bei yake kwa sasa sokoni inacheza katika milioni 30 hadi milioni 31. Kwa hiyo hilo ndio gari ambalo analimiki kocha wa klabu ya soka ya Yanga kutembelea katika misele yake, akiwa gari hilo amepewa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ukiachana na kocha Miguel Gamondi kukamata nafasi ya pili akimiliki Toyota Vanguard nyeusi, basi kocha anayekamata nafasi ya kwanza kwa kutembelea gari zuri katika ligi kuu soka Tanzania bara ni Yusufu Dabo. So tunafahamu Yusufu Dabo ni kocha wa klabu ya soka ya Azam Football Club, ambapo ifahamike kocha wa timu hii Yusufu Dabo anatumia gari ambayo awali ilikuwa inatumiwa na George Lwandamina aina ya RAV4 Limited nyeusi ya mwaka 2015. Thamani ya gari hii kwa sasa Toyota RAV4 Limited ni inachezea milioni 32 mpaka milioni 35. Kwa hiyo Yusufu Dabo anatembelea usafiri wenye gharama kubwa kuliko makocha wote katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya makocha watano ambao wanatembelea ndinga kali, ndinga zamana. Tukianzia namba 5 inakamatwa na Papa Mwinyi Zahera ambaye yuko Namungo, ambapo tunafahamu Mwinyi Zahera anatembelea gari aina ya Mercedes Benz Compressor toleo namba C200 ya mwaka 2010 yenye thamani ya milioni 24.5. Nafasi ya 4 inakamatwa na Abdelhak Benchika, kocha wa Simba Sports Club, ambaye naye pia anatembelea gari kama ya Mwinyi Zahera, yani Mercedes Benz Compressor toleo namba C200 nyeupe ya mwaka 2010 na vile vile thamani yake ni sawa na la Mwinyi Zahera, yani milioni 24.5. Huku namba 3 ikikamatwa na Abdi Hamid Molian, kocha wa KMC, ambaye yeye anatembelea Toyota Kluger ambapo ni toleo la mwaka 2001, sokoni likiwa linapatikana kwa milioni 27 na kuendelea huko. Lakini nafasi ya pili inakamatwa na Mwargentina Miguel Gamondi, ambapo huyu ni kocha wa mabingwa Yanga Sports Club. Yeye anatembelea Toyota Vanguard nyeusi ambapo kwa gari ni toleo la mwaka 2010, bei yake kwa sasa sokoni ni milioni 30 na kuendelea huko. Lakini kwa upande wa kocha anayekamata nafasi ya kwanza ni kocha wa Azam Football Club Yusuf Dabo, ambapo Yusuf Dabo yeye anatumia gari aina ya Toyota RAV4 Limited nyeusi ya mwaka 2015 yenye thamani ya milioni 31 na kuendelea huko mbele. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya makocha watano ambao wanatembelea ndinga kali, ndinga zenye thamani kubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara.